Watu wanaamini ya kwamba huyu ni Mwokozi. Wao wanatarajia kwamba Mwokozi anafanana hivi, lakini kama yasemavyo na maandiko, kuna andiko lile liko pale katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 4, mahali ambapo inasema ya kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga wala kitu chochote ambacho kilichoko juu mbinguni wala duniani wala chini ya maji hapa duniani. Kiingereza inasema ya kwamba images, kuna carved images, kuna picha zingine watu ambazo wanaamini, lakini kwa uhalisia huyu si Masihi. Ni ile tu picha ya mtu fulani. Kama kuna yule Mwingereza mmoja ambaye jina lake anajulikana kama Brian Deacon, na Brian Deacon aliact kama ile filamu inasema iko na title Jesus, na pia kuna filamu ambayo Mel Gibson ameiact, anasema The Passion of Christ. Natumia yale maneno kwa sababu ya wale ambao hawawezi kuelewa wapate kuelewa. Kwa hiyo tunapata ya kwamba huyu si Masihi, huyu si Mwokozi. Ya kwamba kuna dhana, unajua kuna watu wana dhana wakitarajia kuna ile picha kama ya Brian Deacon, wanasema huyo ni Masihi, lakini sivyo ndugu yangu, huyu si Masihi. Wala hii picha imewekwa tu pale, si ya kwamba iabudiwe, lakini ni vizuri kuelewa ya kwamba Baba yetu ametuamuru ya kwamba kitu chochote tusijifanyie sanamu, na pia kabla ya ujio wa Masihi na baada hata ya ujio wa Masihi ama baada ya kupaa kwake kwenda zake mbinguni, hakukuwa na picha yeyote. Ingawaje kulikuwa na michoro, lakini tulikuwa tumekatazwa kuchora michoro ile. Kwa hivyo ili ya kwamba tuweze kufahamu ya kwamba picha kama hizi, ya kwamba huyo si Masihi kamwe, ni vile tu wameweka picha ili ya kwamba labda kueleza maana na si ya kwamba iabudiwe, maana unapata ya kwamba labda kwa bahati mbaya tu au kama tusipojua maandiko katika Hosea 4 mstari wake ni wa 6 inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa hekima na maarifa. Kwa hivyo kile ambacho tunafaa kuwa nao ni hekima na maarifa, na pia kutafuta katika vitabu vya Yawe ili ya kwamba tunasoma na tunabarikiwa. Kwa hivyo ili ya kwamba mimi natumai ya kwamba tumeweza kuelewa kile ambacho tunafundishwa na haya tunaona ya kwamba si ya kwamba ni Masihi huyo, lakini ila ni picha tu ya muingizaji mmoja, kama vile mfano nimesema Brian Deacon ambaye aliyezaliwa mwaka wa 1975, baadaye akatoa filamu ambayo inaitwa Jesus, na nukuu vile ambavyo inavyosema, lakini si kana kwamba huyo ni Masihi, huyo sio mwokozi wa ulimwengu. Maana pia wakati ule hakukuwa na teknolojia kama wakati wa sasa, lakini zaidi ya sana ya kwamba tuweze kumwamini kama vile maandiko yanavyosema katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6 ya kwamba inasema hakuna mtu ambaye anaweza kumfurahisha muumba wetu pasipo na imani. Kwa hivyo sisi tunamwamini Masihi, hata kama hatujaimuona, tunatumai ya kwamba hata mitume wake walimuona, wakamguza, wakawa naye pamoja naye, wakala naye, hata wakati alikuwa anasulubiwa, ya kwamba hata mitume wako na ushahidi kama yasemavyo na maandiko, na wengi watakavyotaka kuokolewa naye. Kwa hivyo mimi nasema mbarikiwe, na pia jina la Yawe lihimidiwe milele na milele. Na wale ambao wanaotupenda, make sure you subscribe, you comment kwa hii YouTube channel yetu ya kueneza Injili mahali popote pale. Tuko tayari kama kwenu mnataka kuhubiriwe, pia wanga tunahubiri Injili ya Masihi, na pia unaweza kucomment pale ukiwa na swali lolote, tunaweza fanya mjadala kuhusu maandiko na yote inakubalika kama sio kwa matusi na kujadiliana kwa hoja tena katika maandiko vile ambavyo inavyosema. Kwa hivyo langu ni kusema mbarikiwe sana, na pia yawe pamoja nanyi na watende mambo mema. Ndio na tunasema ya kwamba muwe na jioni njema. Kwa Kiebrania tunasema Erev Tov, yani good evening. Mbarikiwe na Yawe, na Yawe awatende mambo mema na ya baraka na ya faida. Kwa hivyo tumesema ya kwamba ile picha si eti ya kwamba yule ni mwokozi wetu, ila ni muigizaji tu mmoja ambaye jina lake alikuwa anaitwa, kuna jina ambaye anaitwa, lakini kuna mwingine anaitwa Brian Deacon, na huyu ni mwenzake, walikuwa wanaiga, wanacheza filamu.